Saa 1 saa za Afrika Mashariki. Hujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV jana leo. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na mtafsiri wetu wa lugha ishara anafahamika kama Monica Achieng. Naam, Rais William Ruto amesema kuwa yuko tayari kufanya mazungumzo na uongozi wa idara ya mahakama unaoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome ili kushughulikia ufisadi nchini. Rais amesema kuwa kuendeleza mbinu ya ushirikiano kati ya serikali, bunge na mahakama kutaimarisha mapambano dhidi ya rushwa katika mfumo wa serikali. Akizungumza katika kaunti ya Nandi hii leo, Rais Ruto amesema kuwa kujitolea kwa serikali kutetea uhuru wa idara ya mahakama, akisema kuwa serikali itakabiliana vilivyo na rushwa katika mahakama ili kurejesha uaminifu wake.
As an administration, we recognize, we support, we believe in the independence of the judiciary. We will support, we will defend the independence of the judiciary. But we will deal decisively and firmly with corruption in judiciary. Nobody should use the independence of the judiciary to manipulate and to hide corrupt officials. We have many people in the judiciary of great integrity. And that is why we must deal with those who want to destroy the credibility of our judicial system by their corrupt acts and corrupt decisions and the collaboration that they have with people with vested interest. We must deal with them.
Na kiongozi wa upinzani Raila Odinga ameshtumu utawala wa Kenya Kwanza kwa kutaka kuwatishia majaji na mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya idara ya mahakama, akisema kuwa tayari Jaji Mkuu Martha Koome ametangaza msimamo kuhusu madai ya uwepo wa maafisa wafisadi katika idara yake. Akizungumza katika kaunti ya Vihiga, amewataka viongozi wa Azimio kujitokeza na kuwatetea Wakenya dhidi ya serikali. Odinga hata hivyo amesema kuwa serikali imeshindwa kushughulikia gharama ya maisha nchini.
Na nataka sasa vile vile kushika mahakama teke, iwe kama mahakama vile vile ni part ya executive. Sasa yeye anasema ukiamua vile yeye hataki, hataheshimu uamuzi wa mahakama. And he will defy and ignore the ruling of the court. Hiyo ni mwanzo wa udikteta. Hiyo ni mwanzo wa udikteta.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Renson Ingonga ameidhinisha mashtaka 10 ya uhalifu yakiwemo mauaji, ugaidi dhidi ya washukiwa wanaohusishwa na mauaji ya Shakahola yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 430. DPP alisema ofisi yake imepitia ripoti ya upelelezi iliyotumwa na DCI na kupata kwamba ushahidi wa kutosha wa kufunguliwa mashtaka ya watuhumiwa 95 waliokamatwa kutokana na sakata hiyo. Ingonga ameagiza kuwa watuhumiwa hao wafikishwe Mahakama Kuu kujibu Mashtaka ya jinai juu ya sakata hiyo iliyogharimu maisha ya waumini wa kanisa la Good News International Kilifi. Mackenzie na washirika wake 29 wamekuwa rumande tangu Mei mwaka jana kutokana na vifo hivyo. Watu wengine 66 waliokolewa kutoka kwenye msitu huo pia wako gerezani huku uchunguzi kuhusu jukumu lao katika mauaji hayo ukiendelea. Wiki jana mahakama ya Shanzu iliipa serikali siku 14 kuwasilisha mashtaka dhidi ya washukiwa, la sivyo waachiliwe kwa dhamana. Tukiachana ni kwamba azma ya serikali ya kuongeza makato zaidi kupitia NSSF imegonga mwamba baada ya wakili Ndegwa Njiru kufika mahakamani kupinga makato yanayotarajiwa kwa mishahara ya wafanyikazi mwaka huu. Katika ombi lililowasilishwa katika mahakama kuu, Ndegwa ametaka kesi hiyo kutajwa kuwa ya dharura. Ndegwa anasema kuwa sio sahihi kwa serikali kuongeza makato wakati ambapo Wakenya tayari wanatatizika na gharama ya juu ya maisha na kwamba makato ya ushuru kwa Wakenya ni zaidi. Iwapo mahakama kuu itatupilia mbali ombi la Ndegwa, Wakenya watalipa kati ya shilingi 420 na 1740 kati ya makato hayo mapya kwenye mishahara yao kama pesa za NSSF. Na mamlaka ya kupambana na bidhaa ghushi ACA na bodi ya kitaifa ya kudhibiti dawa na sumu PPB zimetia saini mkataba wa maelewano MOU katika hatua inayolenga kuimarisha ushirikiano katika vita dhidi ya biashara ghushi. Ushirikiano huu unatarajiwa kuwa hatua muhimu katika vita dhidi ya biashara ghushi na haramu, ukiashiria hatua kubwa ya kuhakikisha usalama wanaotumia bidhaa za dawa na kulinda afya ya umma. Alice Diana na taarifa zaidi.
Takwimu kutoka mashirika ya World Customs Organization na International Institute for Research Against Counterfeit Medicines zilifichua kuwa katika mwaka 2016 pekee, maafisa wa forodha katika nchi 16 ikiwa ni pamoja na Kenya waligundua dawa milioni 113 haramu na hatari zilizodhaminiwa kuwa kima cha shilingi bilioni 6. Mkataba wa makubaliano uliotiwa saini leo kati ya mamlaka ya kupambana na bidhaa ghushi ACA na bodi ya kudhibiti dawa za sumu PPB ya Kenya unalenga kuimarisha juhudi zao za ushirikiano, kuendeleza mbinu ya kina kukabiliana na biashara ya dawa ghushi na dawa haramu. Akizungumza katika hafla ya kutia saini, mkurugenzi mkuu wa ACA Dr. Robi Njoroge Mbugua alisema kuongezeka kwa bidhaa ghushi zikiwemo dawa sio tu ni tishio kwa soko la bidhaa halisi, lakini kikubwa zaidi unahatarisha afya na usalama wa watu.
When somebody is consuming a fake medicine, that one can have quite a lot of impact in terms of the health of the consumers. And out of the figures that I've given, about 400 billion shillings since the inception of the authority in 2010, 2% of that comprise of counterfeit medicines. We have in the past managed to seize things like pregnancy, this as P2, worth about 7 million. Things like Colgate, the antibiotics, malaria medicines, and other beauty products.
Mbugua alisisitiza kuwa bidhaa ghushi zinazoagizwa kutoka nje zimepigwa marufuku humu nchini.
80% of counterfeit goods, whatever is counterfeited, 80% come from outside the country. And then maybe the question will be, what is the authority doing to curb this? We have had quite a number of engagement with other government agencies that have done quite a good job to tell us how far we are doing. And after realizing that 80% of all imports, counterfeits constitute of imports, the authority in 2021 started what we are calling the recordation program of the intellectual property rights. The purpose of this is to ensure that the owners of trademarks record with us, and we have got a database that is currently being used by officers at border points.
Akizungumzia hatari inayotokana na dawa gushi, mkurugenzi mkuu wa PPB Dr. Fred Siyoi aliangazia juhudi za serikali kukabiliana na ongezeko la dawa gushi nchini. Alisisitiza dhamira ya bodi hiyo katika kuimarisha hatua za udhibiti wa dawa ili kubaini na kuondoa bidhaa hatari sokoni.
Right now we are being pushed by the government to attain what we call maturity level 3 by the WHO, so that any products manufactured here can move anywhere in the world in international commerce. And when they assess us, it is not only people look at it as if it is pharmacy and poisons, or they look at the regulatory environment across the country. So we found that ACA is one of the regulators. They fit into the regulatory framework of health products and technologies.
Vipengele muhimu katika mkataba huo ni pamoja na kubadilishana habari, ushirikiano katika programu za mafunzo, kubadilishana utaalamu na ubadilishanaji wa kiufundi. Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Zaidi ya wanafunzi 20 kutoka familia zenye kipato cha chini walikosa kupata ufadhili eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma wamepata afueni baada ya mbunge wa eneo hilo Wanami Wamboka kuwalipia karo na mahitaji mengine. Ufadhili huu utawafaidi wanafunzi waliopata alama ya juu ili kuwapa fursa ya kujiunga na shule ya upili. Wamboka amesema ofisi yake imetoa ufadhili wa basari hadi Ijumaa wiki hii. Huyu hapa Gloria Musimbi na taarifa hiyo.
Ni afueni kwa wanafunzi 20 waliofanya vyema katika mtihani wa KCPE mwaka 2023 baada ya mbunge wa Bumula Wanami Jack Wamboka kufadhili masomo yao. Wanafunzi hao wameelezea pongezi kwa mbunge huyo na kuahidi kutia bidii.
Nikishamaliza shule, tuseme nishamaliza form 4, naonelea kufanya kosi ya udaktari, haswa kuwa a neurosurgeon. Nashukuru sana kwa msaada wa mbunge. Kama angenisaidia, asioni kama ningekuwa na mbele. Sioni future yangu haingefanikishwa.
Ningependelea kufanya medicine kama nimemaliza form 4 nimeenda university, ama nikimaliza nataka kuwa cardiologist. Mimi kwangu ni kumpa shukrani kwa kunifanyia alionifanyia. Kama si yeye, mimi sioni kama ningekanyaga form 1.
Ufadhili huu unakuja wakati ambapo usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza umeanza rasmi na unaendelea kote nchini. Akizungumza katika eneo bunge la Bumula, Wamboka ameahidi kuwasaidia wanafunzi hao kukamilisha elimu ya shule ya upili na hata vyuo vikuu.
Tumewalipia fees karo ya mwaka mzima na tutafanya hivyo kwa miaka ijayo 4. Baada ya hayo pia tutafuatana na hao mpaka chuo kikuu. Na nimewaambia kwamba maombi yangu ni kwamba wafanye mtihani mzuri, sisi tuwatafutie pia scholarships za top universities in the world. Naambia hao, ninaamini kwamba wote 20 wataenda university za nje, zile ambazo ni kubwa kubwa.
Eneo bunge la Bumula limeorodheshwa katika nafasi ya pili katika kaunti ya Bungoma kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa, huku baadhi ya walimu wakitaja ushirikiano wa walimu, wazazi na viongozi wa eneo hilo.
Tumefanya hapa mikutano mingi tukilay strategies, na alikuwa anatuambia marks yako usipofikisha marks fulani kama head teacher, mambo haitakuwa sawa sawa. He was encouraging us, he was motivating us. And lastly, he had an education day and rewarded all students that had done very well. On behalf of the teachers of Bumula, the great Bumula, I want to thank Mheshimiwa. He has partnered with teachers in secondary section, KEPSHA and KESHA. We have worked as a team and we can now see the results.
Wamboka alieleza kuwa atahakikisha uingiliaji wa serikali ya kaunti katika kuimarisha sekta ya elimu katika eneo bunge hilo ili kuwasaidia wanafunzi kutoka familia zisizojiweza kuendelea na masomo.
That's what we've been doing, and I want to thank the teachers of Bumula constituency. We really put a lot of input. We sat together, came up with strategies, launched the food program for class 8 lunch program. But now we can see it can bear fruits. We had an education day at Siboti where we sat and analyzed our trends of performance, how we've been doing, what we've not been doing right, and what we've been doing right.
So we thank God all these have come to bear fruits, and that is why we are here.
Wazazi waliofanikiwa na msaada huo kwa upande wao walipongeza mbunge huyo kwa ustadi wake katika kuimarisha sekta ya elimu na kuhakikisha watoto wao wana fursa ya kuendelea na masomo.
Naombea msichana yangu anapoenda hivi aendelee kabisa yenye amechakua, Mungu amfungulie njia ili apate mtihani yake na kuja afanye kazi yenye mwenyewe amechakua. Haingekuwa vile itakuwa hivi, nilikuwa kwa nafasi nyingine, hata nilikuwa na karibu nikufe mawazo. Kwa hivyo mimi nashukuru mheshimiwa, asante.
Lakini kwa sababu wewe uko, at least sasa nimefurahi kwa sababu mtoto wangu ako na tabasamu, anaenda Friends School Kamusinga. Na nilikuwa nafikiria sasa Kamusinga mimi nitaingiza aje mtoto, lakini kwa leo hata saa hii nitaweza enda kuanza kupanga line, wakitaka hata wani admit next week, lakini bora mtoto wangu atabaki wapi? Kamusinga.
Wamboka amesema kuwa afisi yake imetoa ufadhili wa basari kwa familia zisizojiweza hadi Ijumaa wiki hii.
We are rolling out our bursary scheme program ya kawaida. We have invited for those who are needed to come and apply. Applications is closing on Friday of this week. From there, I think on Saturday. After which we are going to do a vetting exercise. Alafu tutahakikisha kwamba tunapeleka pesa kwa shule, wanafunzi wabaki shuleni. And we want to capture as many as we can.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.
Mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing amejipata katika njia panda baada ya kuitwa na afisa mkuu wa upelelezi wa jinai DCI kuhusiana na madai ya matamshi ya uchochezi yaliyochapishwa kwenye ukurasa wake wa Facebook. Sakata inaendelea imezuia vita vikali vya kisheria na kisiasa, huku Pkosing akidumisha kutokuwa na hatia na kutaja wito huo kuwa wa kisiasa tu. Baada ya kumaliza saa 6 za kuhojiwa, wakili wake Pkosing Kimani Jackson alisisitiza kwamba chapisho hilo kwenye Facebook halikuwa na nia ya kuchochea hali hiyo, bali kuelezea wasiwasi wake kama mwakilishi wa wananchi. Jackson hata hivyo alisisitiza kuwa mbunge huyo anayetambuliwa kuwa mpigania amani alielekeza wadhifa wake kwa waziri na mawaziri Aden Duale na sio tu kwa uchochezi.
I am very shocked that people in offices whom I call them, and Kenyans are calling them incompetent, some ministers who are incompetent, are issuing unilateral orders, ordering CCIOs to record statement of innocent people. I'm very shocked today. And I want to tell them, and I will not fear. I cannot be intimidated. The Pokot leaders cannot be intimidated. Yes. Point number one. I even gone further because Duale, Mheshimiwa Duale, referred me as a liar. Me, I'm not a liar. But KDF did not commit the mistake. I have now, people have brought me cartridges. I have submitted 6 cartridges to the CCIO for ballistic analysis. Tunataka tujue hiyo bunduki ilikuwa na askari gani ya KDF.
Yes.
Tunataka hiyo askari ya KDF. Alafu hiyo askari ya KDF tutakutana naye kotini. Utakutana naye mahali pengine. So that now Duale is calling me a liar. Na sasa nimepata bunduki nimepata risasi ambazo ni za serikali. So who's a liar? Who's a liar?
Hii Facebook aliweza kuidirect kwa Mheshimiwa Aden Duale. Haikuwa ati ni kama uchochezi kama vile ambavyo wengine walikuwa wanafikiria. Ameweza kuexplain vizuri mambo ya hii post message, ni kwamba ni message ina maana kama tatu peke yake. Ya kwanza, alipost hii message kama representative wa people. Hakuna vile ambavyo watu wake wangekuwa wanaumia alafu mheshimiwa anyamaze. Alipata hii information na kama kiongozi wa area hii ikabidi aongelee hiyo mambo.
Wauguzi nchini hawatahitajika tena kusafiri hadi Afrika Kusini au India kufanya mtihani wao wa leseni ya Baraza la Kitaifa. Ni baada ya kituo cha majaribio cha Pearson Virtual University Enterprises Kufunguliwa jijini Nairobi. Kituo hicho ni cha pili barani Afrika baada ya Afrika Kusini kwa kutoa vyeti na kutoa leseni kwa wataalam wa uuguzi. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kituo hicho, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alisema kwamba kituo hicho kitawezesha wauguzi waliohitimu kutoka taasisi za mafunzo za umma na kibinafsi kukidhi mahitaji ya kupata kazi za kimataifa, ambapo mahitaji ya ujuzi na uuguzi yanaongezeka kila wakati.
One.
Offers us a great opportunity to rapidly scale up the licensing and certification of our nurses well beyond these numbers. We can considerably increase the number of nurses taking these exams, particularly if we align the Pearson test process with our nursing training curricula. Let us appreciate Honorable Mohamed Nur, our own diaspora Kenyan, who has spearheaded this initiative in partnership with the State Department for Diaspora Affairs and the Kenyan Embassy in Washington, D.C. For us in government, this is an important initiative that is aligned to our bottom-up economic transformation agenda of empowering Kenyans to share their knowledge and skills beyond our borders. It is also consistent with the task of supporting Kenyans in the diaspora to harness more opportunities for foreign direct investment, employment, and enterprise development. Beyond creating jobs, this will increase diaspora remittances and enable our nurses to share the skills and experiences acquired abroad with their colleagues back home. Ladies and gentlemen, my office will work closely with the Ministry of Health and other technical and professional institutions in the nursing ecosystem to deepen our engagement with Pearson International to ensure that we maximize the benefits of their presence here. We will also work closely with the Ministry of Labor and Social Protection to expand opportunities for Kenyans working abroad.
Na mtazamaji, michezoni ni kwamba Burkina Faso ameshinda Mauritania bao 1-0 katika michuano ya AFCON inaendelea Ivory Coast. Bertrand Traore alifunga kwa penalti katika dakika ya 96 na kupatia Burkina Faso ushindi huo. Kwa sasa Burkina Faso inashika nafasi ya tatu huku Mauritania ikishikilia nafasi ya nne. Na taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni leo. Shukran za dhati mpenzi mtazamaji, na kutakia usiku mwanana. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi na Monica Cheng amekuwa ni mtafsiri wetu katika lugha ya ishara.